76 Yanga, wakati wachezaji wengi wa Yanga wameondoka wamekwenda Nyota Afrika Morogoro, Yanga wakawa wanajitafuta. Kwa hiyo mimi nikatoka Dodoma nikaja Dar es Salaam. Wachezaji ambao niliwakuta hapa, mmoja wapo ni huyu leo marehemu Mohamed Rashid Kaburu, Toa Ufunguo, Ezekiel Grayson marehemu, Bernard Madale marehemu sasa hivi alitokea Mwadui, Shabani Katwila, Charles Mwanga marehemu alitokea Mwadui, Yanga Fadhili Bwanga alitokea nani Coastal Union, Mwaji Ali alitokea Coastal Union. Yaani wakati huo ndio Yanga wanajenga timu. Goalkeeper mwingine alikuwepo anaitwa huyu kidogo nimemsahau. Kwa hiyo tukawakuta watu ambao ndio wakuta hapa na mwingine Shabani Katwila ambaye alikuwa ametokea Mwadui. Kwa hiyo tukatengeneza timu hapa mwaka 76, 77 ile ndio tukafungwa goli zile sita na watani wetu wakubwa Simba Sports Club. Goli hizo tatu ndo alifunga yule bwana King Kibadeni Mputa. Tukafungwa goli sita. Matokeo yake timu ikaendelea kujengeka. 77 tukaondoka hapa na Yanga kwenda Rumania. Maana nijiunga na Yanga mwaka 76, maana kajiunga na Yanga 76, lakini tukaenda na Yanga Rumania mwaka 78. Na wachezaji ambao nawakumbuka ambao tulikwenda nao Rumania, huyo Bernard Madale, kuna goalkeeper Isege Sindani, Rashidi Idi Chama, Hussein Makonde sasa hivi marehemu, Charles Mwanga, Shabani Katwila, Mwaji Ali, Ayubu Shabani, marehemu Burwani Emedi, lakini wengine nimewasahau baadhi. Kwa hiyo nilipotoka kule 78 nilikuwa nimeumia muscles. Wakati huo team manager alikuwa marehemu Vilani na msemaji wa klabu wakati ule alikuwa marehemu Masudi Jawewa.
Omar Masudi.
Jawewa, alikuwa ndio alikuwa nani kocha alikuwa Peter Bandawe. Sasa sijui kama yupo hayupo, sijakuwa na uhakika. Kwa hiyo 79 78 tulivyorudi, kwa sababu ni Chanika Muscles, sikuweza kusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda Mohamed Msomali marehemu kocha akamtuma Zamuoni Mogera pamoja na mchezaji mmoja anaitwa Rashid Ndululu kuja kunichukua mimi Dar es Salaam, kwa sababu anasema kidogo mpira ulikuwa umeshuka, lakini sio kweli kwa sababu ya muscles. Kwa hiyo kule Morogoro nilikuwa nilikutana na wachezaji wenzangu ambao walikuwa na uwezo na mimi nikapata nafasi ya kucheza kama vile Amiskinye, Tobias Mkoma alikuja Simba, Shabani Musa alikuja Simba nafikiri, Asumani Maulidi alikuja Simba, alafu Hussein Ngulungu, Jones Mkoko ambaye sasa hivi ni alikuwa kocha hapa KMC, baadaye akaenda EF, lakini sasa hivi yuko Morogoro pale kama meneja uwanja. Zamuoni Mogera, Malota Soma, Hussein Idi na mtoto mmoja anaitwa Miss Fande, baadaye alikwenda Maji Maji. Baadaye timu ilivyovunjwa nikarudi Dar es Salaam nikajiunga na Sigara. Nilipofika pale Sigara nikamkuta Joseph Katuba marehemu, nikamkuta golikipa mmoja anaitwa Nathan Chamuloma marehemu, nikamkuta mtu mmoja anaitwa Kevin, kuna mtoto mmoja anaitwa Njalambaya, alikuwa anaitwa Njalambaya namba 3, Azizi Nyoni Njalambaya. Nikamkuta Maarufu Yasini, nikamkuta mtu mmoja anaitwa Miss Kondo, nikamkuta mtu mmoja anaitwa mdogo wake na George Lucas Peter Lucas, Gebo Peter marehemu, Mwamini Siso, Shabani Anania. Kwa hiyo baadaye kwa sababu umri umekwenda na nyonga kaniletea matatizo, kwa hiyo mimi nikaamua kupumzika kucheza mpira, lakini nikawa kocha baadaye nikawa kocha 92, 93, 94 Sigara. Kocha mkuu alikuwa 92, 93, kocha mkuu alikuwa Sande Kayuni, mimi nikawa msaidizi. 94 kocha mkuu alikuwa Charles Boniface Mkwasa, mimi msaidizi. Mpaka timu ikapanda ikacheza nafasi tatu za juu, ikacheza kombe la washindi.
Wakati huo. Kwa hiyo nikaamua na mimi kwa sababu miguu inanisumbua, nikaamua kuachana na lakini kwa sababu kuna tunasema kuna wazee wa wachezaji wa zamani wa Yanga, basi nikawa niko kwenye klabu hapa nakuja nahudhuria na nawasiliana sana na Mohamed na Kampira, lakini sasa hivi kwa sababu ya baada ya kupatikana matatizo nikawa siwasiliani nao sana, ila leo ndo nimempigia simu Mohamed.
Sawa. Historia inakutaja kwamba mara baada ya kustaafu umekuwa na mchango mkubwa ndani ya Yanga, hususan kupoint na kuona aina ya wachezaji wazuri. Hebu tueleze baadhi ya wachezaji walioshiriki kuwaleta au kuwaona na kuwashawishi uongozi.
Mmoja wapo Mnyamwezi mwenzangu Hamis Kinye, kwa sababu mwaka 80 wakati tunacheza na timu, tuko kwenye timu ya Tumbako Morogoro, alinifuata Adam Bairu pamoja na Bashiru, wakaniambia bwana, tunataka goalkeeper. Walimtaka mtu mmoja anaitwa Maulid Seboa, kama unamkumbuka, anaitwa Maulid Seboa Boa West. Nikamwambia huyu sasa hivi anakaa nje mbele ya Hamis Kinye. Kwa hiyo tukaenda Hamis Kinye akachukuliwa, tukaja naye mpaka Dar es Salaam hapa. Mimi baadaye nikamwacha nikarudi tena Tumbako. Unaona? Ndio wakati ule Simba akasema Yanga amempata goalkeeper bodybuilder, kama unakumbuka. Ehe. Alafu kuna mtu mwingine ambao nimemshawishi aje hapa. Mimi nataja wachache tu.
Naam.
Hussein Idi Mnyalo alikuwa anacheza wingi, nafikiri kwenye ile 83 ubingwa alikuwa anacheza yeye namba 7, namba 8 alikuwa Boniface, namba 9 nakumbuka Makumbi, namba 10 alikuwa anacheza Abedi Mziba, namba 11 Juma Kampala kwenye ile timu. Alafu kamleta mchezaji mwingine anaitwa Zico Akilosa, marehemu sasa hivi.
Said Mrisho.
Nikamleta hapa. Na mwingine alikuwa mtu mmoja alikujaga mwanzoni kabisa kabla ya Masha, anaitwa Vincent Mkude, marehemu sasa hivi,
Tokea Tumbako.
tokea Tumbako. Lakini Sigala kuna wachezaji niloleta kama watatu au wanne. Mmoja wapo Salvatore Edward, wa pili kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Bajala, alafu kuna Boli Zozo James Tungalaza, alafu kuna wote marehemu na Beni Luoga. Niliwaleta hapa na kwenye mchango wangu nafikiri Yanga wakaona mchango wangu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu bado nathaminiwa kwenye klabu.
Yanga wakati wanamchukua Said Mrisho Zico, kumbukumbu zinanionyesha kuwa alishasajiliwa Pilsner. Kilitokea nini kufanya mabadiliko yale
Yaani ni hivi, baada ya timu ya Tumbaku kuvunja timu ya Tumbako, kwa hiyo wachezaji wote wakawa wako huru. Kwa hiyo kuna mtu akaja akataka kuwachukua marehemu Omari Gumbo, wakati huo yuko prisoner, na yeye ndio alikuwa meneja sijui wa kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo akawashawishi wachezaji wengi wakina Yasin Napili, wakina marehemu Hamisi Jaga, wakina Said Mrisho, kuna mtu anaitwa Jimmy Tambwe nafikiri baadaye alikwenda kucheza Simba, kuna mtu anaitwa Abdalla Sumbwa. Kwa hiyo akawashawishi, lakini wakati huo viongozi wa Yanga wakaja Morogoro, wakanikuta mimi, wakaniambia bwana, kuna mtu tunamtaka. Nikamwambia mtu gani? Mtu fulani. Nikamwambia basi huyo mtu sasa hivi hayupo hapa, yuko kwao Kilosa. Kwa hiyo mfanye juu chini mwende Kilosa, lakini kesho asubuhi tukutane kwa nani? Kwa Juma Shabani. Nafikiri Juma Shabani unamjua.
Namkumbuka vizuri. Wakati wa na Masika ile, Masika Sofi.
Masika ndo hapo hapo Masika. Sasa siku hiyo mimi nilikuwa tumetoka kwenye dansi nikazidiwa na usingizi, akaenda Juma Shabani ndo akamchukua wakaja naye hapa. Ndo kisa ambacho walichofanya Yanga wamsajili wakamkosa Breweries.
Okay. Kitu kingine unachokikumbuka katika karia yako ya kabumbu?
Mimi kwa kukumbuka sana, yani nashukuru kwa sababu nimefanyiwa mengi na klabu, na bado nafanyiwa mengi na klabu, lakini cha msingi haswa kuna mechi tulicheza na juzi juzi walitoa kwenye gazeti la Mwananchi. Tulicheza mechi hiyo na Congo Brazzaville mwaka 70, kati ya 76 77. Tukacheza mechi hiyo tukawafunga goli 3-1. Tukawafunga 3-1, lakini goli 2 nilifunga mimi na goli moja alifunga Ramazani Mwinda maajabu.
Na baada ya kutoka kwenye hiyo mechi, Marehemu Vilani akasemaje, kama unakunywa pombe vichupa mbili mbili, endelea kunywa. Akanunulia Adidas machungwa enzio. Hiyo ndo nakumbuka siku hiyo alinunulia hiyo Adidas machungwa Marehemu Vilani.
Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young African.
Mohamed Vilani.
Wakati huo alikuwa team manager.
Okay.
Na tulikwenda naye Romania nafikiri.
Ni namna gani ambavyo vilabu hivi vilikuwa vinamudu kusafiri nje ya nchi ila hali uchumi ulikuwa duni kwa wakati huo?
Matokeo na wapenzi wa zamani wa Yanga walikuwa kama tulivyokwenda Romania, watu walijichangisha. Wanachama walijichangisha baadhi ya pesa, na matajiri, baadhi ya matajiri wakajichangisha baadhi ya pesa, na wengine wakaongezea. Sasa siwajui waliongezea kina nani, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa wingi mmoja, mtoto mmoja anaitwa Shabili Bode. Babake akatoa hela nyingi kidogo na timu ikasafiri tukaenda Romania.
Yanga ni timu yenye nguvu na ushawishi. Mashabiki wake ni watu ambao mara kadhaa huwa hawakubali kuiona timu yao inapoteza michezo kirahisi rahisi. Yanga ilikuwa ni timu ya aina gani kwa miaka hii?
Kwanza tulikuwa wachezaji tuna kitu kimoja, tulikuwa kitu kimoja. Tukifungwa tunakaa pamoja, tunajadiliana kwa nini tumefungwa, sababu ni nini. Kama mtu kazembea, watu wanamwambia kabisa, wewe umezembea hapa, fanya bidii ili kufanya nini, urudi tena kwenye fomu yako. Kama mazoezi madogo, ongeza mazoezi.